Kazi yangu ni habari na niko tayari kukujuza habari, na hapa ni habari za kimichezo. Naizungumzia Dream Online TV. Pasina shaka yoyote uko salama salmin kabisa pale ambako wewe unapatikana. Unaweza ukanijuza uko maeneo gani, mara baada ya hapo mimi nikakujuza kile ambacho kinachukua nafasi moja kwa moja. Kutoka kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania Bara, wametangaza ama kuna taarifa rasmi ya kocha Thierry Hitimana amevunja mkataba wake na klabu ya Simba kama kocha msaidizi mara baada ya makubaliano ya pande zote mbili. Kila kitu kimeenda sawa mchana huu kwenye ofisi za Simba Masaki jijini Dar es Salaam, na sasa Hitimana yuko huru kujiunga na timu yoyote. All the best Coach Hitimana, ambaye alijiunga na Simba ni siku chache kabla ya Didi Gomes da Rosa kuonekana kama si miongoni mwa makocha atakayesimama kwenye bench la Wekundu wa Msimbazi Simba. Hii ni kutokana na kile kilikuwa kinatajwa kwamba vyeti vyake na vingine tofauti tofauti, lakini mara baada ya ujio wa kocha Pablo Franco Martin ambaye ndiye kocha mkuu wa Wekundu wa Msimbazi Simba, nafikiri sasa wamekubaliana rasmi kwamba kocha msaidizi abaki kuwa mmoja Selemani Matola, na kocha wake mkuu akiwa ni Pablo Franco Martin ambaye tayari kila kitu kimekwenda sawa. Wakati akihusishwa kujiunga na Namungo, kocha Thierry Hitimana amevunja mkataba wake na klabu ya Simba kama kocha msaidizi mara baada ya makubaliano pande zote mbili. Makubaliano hayo yamefikiwa mchana huu kwenye ofisi za Simba Masaki jijini Dar es Salaam. Hiyo ndo taarifa ambayo nimeona ni vema pia kuweza kukujuza na wewe pia uweze kuifahamu kuhusiana na kile ambacho kimeweza kutokea kuhusiana na Thierry Hitimana. Haya ni makubaliano ya pande zote mbili, kwa maana ya Simba pamoja na Thierry mwenyewe Hitimana, na rasmi amevunja mkataba na sasa yuko huru kujiunga na timu yoyote, akitajwa kujiunga na klabu ya Namungo ambako pia ni miongoni mwa makocha wazuri kweli kweli aliokuwa kwenye benchi la Simba, na hivyo sasa Simba inabaki kuwa na kocha msaidizi Selemani Matola, huku mkuu akiwa ni Pablo Franco Martin. Hizi ni dakika chache ama saa chache mara baada ya Simba kuweza kupangiwa hatua ya makundi dhidi kwa maana ya CAF kuweza kupanga hatua ya makundi kutoka pale Cairo. Imetangazwa rasmi na ufahamu Simba kwenye kundi walioko RS Berkane, ASEC Mimosas and lakini pia wakiwemo Anda Marie ambao na wenyewe wako kwenye kundi hilo hilo. Kwa hiyo hiyo ndo taarifa rasmi ambayo inatufikia hivi sasa, na mimi nikaona ni vyema pia kuweza kukujuza mahala popote pale ambako wewe upo kwa hivi sasa, na kwa kiasi kikubwa pia uweze kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea kuchukua nafasi moja kwa moja. Endelea kutufuatilia taarifa zingine mbalimbali, nitaendelea kukujuza popote pale ambako upo. Mimi naitwa Kevin Novat, tembelea Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo.